Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Nitaenda kuonyesha leo jinsi ya kupika biriani ya kuku ambayo niliipika jana. Karibuni niwaonyeshe jinsi ya kupika biriani hii. Hiyo ni nyama yangu ya kuku, ni kuku mmoja na nusu. Kama unavyoona hapo nakaanga viazi. Viazi vyangu napenda kuvikaanga mpaka viive kabisa ili nisipate shida baadaye kuweka kwenye mchuzi, maana nitaviweka mwishoni kabisa. Hiyo ni rangi, nimeweka humo rangi ya orange. Pia nitakaanga vitunguu vyangu, vitunguu ni kilo 1.25. Nitavikaanga mpaka viwe golden brown, visiungue guys, mchuzi utakuwa mchungu vikiungua. Nyama yangu niliweka viungo, kitunguu swaumu na tangawizi wakati wa kumarinate. Hapo nimeweka nyanya. Hiyo ni sawa na nyanya tatu. Hiyo nyanya zangu mimi nilizichemsha, kwa hiyo ni sawa na nyanya tatu. Hiyo ninaweka sasa hivi ni biriani masala, nimeweka vijiko viwili vikubwa kwenye hiyo kuku kilo 1.5. Na hayo maji unayoyaona ni maji ambayo nilimarinatea hiyo nyama. Hizo ni bay leaves. Hiyo pia ni viungo vya biriani masala, lakini ya Kiswahili, sio kama ile. Ile ni ya India I guess. Pia hapo nimeweka vitunguu vyangu ambavyo nilivikaanga ambavyo vimekuwa golden brown, vina rangi nzuri, havijaungua. Nitaweka pia tomato paste, wengine wanapenda kuita nyanya ya mkebe au nyanya ya packet. Nitaweka packet mbili. Nitaweka nyanya ya packet mbili, packet mbili jamani, nitaziweka humo. Hizi nyanya ya packet inasaidia mchuzi wangu kuwa mzito na kuwa na taste zaidi. Nitaendelea kukoroga. Mchuzi huu unatakiwa ukoroge mara kwa mara kwa sababu unashika chini. Kuku kwa sababu ni wa kizungu hatakiwi kuchemshwa sana, kwa hiyo nilimpasha kidogo kama dakika 15. Hapo nitaweka viazi vyangu na vitunguu ambavyo vilikuwa sijaviweka. Vitunguu nilikuwa nakaanga nusu nusu jamani. Kwa hapo nimeweka vitunguu vyangu vilivyobakia na nimeweka na viazi. Viazi vyangu mimi nimevipika vimeiva kabisa, yani havijaiva nusu. Kwa hiyo nimevikaanga vikaiva kabisa, ndio maana nimeviweka mwishoni wa mchuzi. Mchuzi wangu jamani uko tayari, bado tu ingredients kidogo naenda kuwaonyesha hapa mbeleni. Pia niliweka mafuta hayo unayoona hapo pembeni ambayo nilikaangia vitunguu na viazi. Nimeweka kiasi, sipendi mafuta mengi. Kwa mnavyoona hapo mafuta ni kiasi. Nitaenda kuweka pia maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi nimeweka paketi nzima kwa sababu nyama yangu mimi ya kuku ni imezidi kuku mmoja na nusu. Kama kuku wako ni mmoja kushuka chini, kama ni nusu unaweka maziwa hayo nusu. Pia kama una yogurt unaweza kuweka yogurt badala ya kuweka maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi inaita taste kwenye sotojo lako la biriani. Nitaendelea kukoroga, yani lazima mara kwa mara uwe unakoroga. Nitaendelea kukoroga sotojo langu unavyoona hapo limekuwa zito, yani ni zito. Sijaliweka maji. Linachemka hapo, limeshaiva bado tu kidogo. Nitamalizia kuweka na ndimu. Nimeweka ndimu mbili kubwa ili kuleta uchachu kidogo kwenye ile sotojo. Na nitaendelea kulikoroga. Kama hapo liko tayari, limeshaiva, limekuwa zito na linavutia na wala halichukui muda mrefu kuiva. Sasa nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kupika wali wa basmati. Hapo unavyoona jikoni kwangu nimechemsha maji, nimeweka viungo, nimeweka karafuu punje 7, nimeweka hiliki punje 7, nimeweka na mdalasini. Ndio maana maji yangu yamebadilika rangi, nimeweka na chumvi kiasi, nimeweka na mafuta kiasi. Na mchele wangu niliweka ndani ya nusu saa. Hapo nimeshaweka mchele wangu, naendelea kukoroga na nitaupika within 15 minutes, dakika 15 tu. Utakuwa mchele wako uive nusu. Na ukishachemka hapo nitauchuja na nitatoa hivyo viungo vyangu vyote hivyo vimdalasini, karafuu na hiliki. Hapo nilikuwa na mdalasini nilikuwa nimeshautoa hapo, haonekani. Nitachuja vizuri baada ya dakika 15. Hapo inaendelea kuchemka kama unavyoona hapo iko tayari. Na ninaenda kuuchuja. Nitauchuja huo mchele wangu. Unaona hapo umeshaiva nusu. Nitaenda kuuchuja kwenye chujio wote mpaka ukauke maji. Nitahakikisha hauna maji kabisa. Unavyoona hapo ninauchuja. Yaani kupika hii biriani haichukui muda kabisa. Na utaenjoy ukipika. Msisahau kujaribu recipe hii.
Hapo natakiwa nichuje kabisa, nisubiri maji yote yatoke, na pia nitatoa vile viungo vyangu vile viliki vinini nitavitoa sasa kwenye mchele ili visiwakere walaji. Baada ya hapo nitaweka sufuria jikoni, nitaweka mafuta yangu kidogo kwa chini, afu nitaipanga ule wali wote kwa juu. Hapo nitaweka rangi, nimetumia rangi mbili, nimetumia rangi nyekundu na rangi ya orange. Pia yale mafuta ambayo nimekaangia viazi na vitunguu nimeweka kwa chini kiasi. Baada ya hapo nitafunika. Nikishafunika nitapalia moto juu na chini. Chini nitaweka moto kidogo sana, sababu sasa hivi inaiva na mvuke, na naona hapo nimefunika na foil na nimeweka pia vitunguu vyangu kwa juu, vilikuwa vimebaki kidogo, nilikuwa nimesahau, kwa nimebakisha kidogo sana, lakini vitunguu naweka vingi vingi kiasi, vinaleta harufu nzuri kwenye mchele wako. Hapo ninageuza wali wangu uko tayari, bado tu kukauka. Kwa hiyo unaendelea kuiva na mvuke mpaka utakapokuwa umekauka. Kama unavyoona hapo rangi imeingia kote kote, inavutia kabisa. Na ni rangi mbili tu, nimeweka rangi nyekundu na hiyo ya orange na hiyo nyeupe ya biriani yenyewe ya mchele wa basmati. Hapo ni final, nimemaliza kupika biriani, ni tamu, ni nzuri. Don't forget to subscribe. Bye.